Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Naweza nikasema kwamba kwa sasa kocha Nassreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga, hatokuwa na shida wakati anapanga kikosi. Nitaomba nikutajie predictive lineup ya Yanga kwa sasa kulingana na usajili ambao umefanyika. Ni vipi Nassreddine Nabi anaweza akapanga kikosi cha kwanza ukichukua wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, lakini pia na wale ambao tayari washazoeleka katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Na je, kama Yanga Sports Club wakitumia kikosi hiki kama kikosi cha kwanza wanaweza kupata matokeo yapi? Nitaanza na usajili na ingizo jipya, huku pia na ambaye ni golikipa namba 1. Golikipa namba 1 wa Yanga atakuwa ni Dijigui, ni Diarra Dijigui ambaye ni ingizo jipya kupitia dirisha kubwa hili la usajili, ametokea katika nchi ya Mali. Lakini pia tunakuja upande wa namba 2 ni Djuma Shabani. Djuma Shabani uwezo wake tumeuona ni mkubwa sana, naye ni ingizo jipya akitokea AS Vita ya DRC Congo. Pia upande wa namba 3 ni David Bryson ambaye ametoka KMC, yeye ni ingizo jipya, lakini pia yeye amekuwa akicheza katika ligi za ndani hapa Tanzania, lakini pia naye ni mzawa. Huku pia tukiangalia beki namba 4, bado hapa niko katika upande wa safu ya ulinzi. Namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye amekuwepo Yanga hata katika msimu ambao tumeumaliza, naye ni mzawa na yeye naweza nikasema sio ingizo jipya kwa sasa. Lakini pia beki namba 5 au fullback atakuwa ni Dickson Job. Hapa tunasubiri mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye bado hajasajiliwa, lakini tunaangalia wachezaji ambao tayari washasajiliwa ndani ya Yanga. Lakini fullback atakuwa ni Dickson Job, na nadhani tunafahamu naye sio ingizo jipya katika msimu huu ambao tunakwenda kuanza. Pia upande wa namba 6 atakuwa ni Mukoko Tonombe. Tunafahamu uwezo wa Mukoko Tonombe, anaweza akacheza eneo la kiungo kama kiungo mkabaji, ila anaweza tena wa kushambulia. Lakini pia upande wa namba 7, hapa tunakuja upande wa namba 7 atacheza ni Fiston Kalala Mayele. Namba 7 ni Fiston Kalala Mayele, naye ni ingizo jipya akitokea klabu ya AS Vita DRC Congo. Ni usajili mzuri na nadhani atawasaidia Yanga. Huku upande wa namba 8, namba 8 atakuwa ni Khalid Aucho. Uwezo wa Khalid Aucho nadhani unafahamika vizuri sana, naye ni ingizo jipya ambaye ni raia wa nchini Uganda. So naweza nikasema usajili wake utakuwa ni mkubwa na atawasaidia Yanga katika msimu ambao tunakwenda kuanza. Tukitoka upande wa namba 8 tunakuja upande wa namba 9. Upande wa namba 9 ni Heritier Ebenezer Makambo, naye ni ingizo jipya akitokea katika klabu ya uko Horoya AC. Anatokea Horoya AC ya nchini Guinea, ila naye ni raia wa DRC Congo. Usajili wake unaweza ukawa niseme ni mzuri kwa sababu amewahi kuwatumikia Yanga na anarudi tena. So upande wa namba 9 nahisi atafanya mambo makubwa kulingana na usajili wake ulivyofanyika, lakini pia atafanya yale ambayo yamemfanya anarudi upande wa Yanga. Tukiachana namba 9 tunakwenda upande wa namba 10. Namba 10 wa Yanga kwa sasa kulingana na rotation ya kikosi, lakini pia na mfumo anaotumia Nasreddine Nabi, wanamtumia zaidi Faisal Toto. So naweza nikasema hata katika kikosi cha kwanza cha Yanga ambaye atakuwa namba 10 atakuwa ni Faisal Salum. So tukiangalia namba 10 na uwezo alionao Faisal, nadhani ataitumia vyema katika msimu ujao, msimu wenye ushindani, na atafanya vizuri zaidi. Lakini pia tunakwenda upande wa namba 11 na mwisho. Upande wa namba 11 nadhani katika msimu wa 2020 2021 tumeshuhudia wachezaji wa Yanga ambao wameonyesha uwezo mkubwa, huwezi kuachana na Yacouba Songne ambaye alikuwa ingizo jipya katika msimu uliopita. Yacouba Songne ni raia wa Burkina Faso, na uwezo wa Yacouba Songne umekuwa ni mkubwa kwa sababu ndiye amemaliza akiwa top scorer ndani ya Yanga katika msimu ambao tumemaliza, na amekuwa na mchango mkubwa na ameonyesha jitihada kubwa. So hata katika msimu mpya nadhani atafanya makubwa zaidi kuisaidia Yanga katika ligi za ndani, lakini pia na kimataifa, yani klabu bingwa. So naweza nikasema kwamba upande wa namba 11 atacheza Yacouba Songne. Yacouba Songne sio striker, huwa ni mshambuliaji ambaye anaweza akacheza kama winga na kuna muda anaweza akatumika kama striker, ila kwa sababu sasa hivi striker atakuwa ni Heritier Makambo, basi Makambo atacheza, basi Yacouba Songne yeye atacheza pembeni, so atacheza kama mshambuliaji au winga namba 11. So naweza nikasema namba 11 atakuwa Yacouba Songne, na hicho ndio kitakuwa kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kwa asilimia kubwa naweza nikasema kitatumika ni kwa usajili ambao umefanyika hadi hivi sasa, akiwa namba 1 ni Dijigui, namba 2 Djuma Shabani, namba 3 akiwa ni David Bryson, namba 4 ni Nondo Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 Dickson Job, namba 6 ni Mukoko Tonombe, namba 7 ni Fiston Kalala Mayele, namba 8 ni Khalid Aucho, namba 9 ni Heritier Ebenezer Makambo, Lakini pia namba 10 ni Faisal Salum na namba 11 ni Yacouba Songne. Je, kupitia kikosi hicho ambacho kitakuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi, wewe kama wewe unakipa big yes au big no? Una yapi? Cha kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.